Bwana, mambo vipi? Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bwana, karibu sana hapa tuzungumze soka, na sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Weekend hii wakati Mchome Mapovu akiwepo kule Malawi, mimi nilikuwa nautazama mpira nikiwa Dodoma bwana, makao makuu. Wenyewe sasa hivi wanakwambia kuna kile nini tunasema, kuna sound utakuwa unaisikia kwenye mitandao ya kijamii, kuna ile nyimbo ile jamani Dodoma, Dodoma ni ya Tanzania. Kwa hiyo Dodoma ni ya Tanzania. Unapofika Dodoma hivi sasa, basi chagua sehemu moja kwa ajili ya kuweza kupata accommodation nzuri, ni Brand Hotel, ambapo Brand Hotel wanakukaribisha kuweza kupata huduma nzuri kabisa ya malazi, chakula kizuri kama African food pamoja na international food. Utapata pia huduma nyingi sana, unabaki sasa, ambayo pia pale kuna vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink zote unazipata pale. Wana swimming pool kubwa kabisa, na weekend kama Jumamosi, Jumapili kunakuwa na pool party. Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa nikitazama CAF Champions League Jumamosi ilikuwa Young Africans, Jumapili Simba, pale kuna pool party ambayo inaendelea na niliweza kuenjoy vizuri kabisa. Brand Hotel on Instagram @brandi_hotel wanakukaribisha sana. Mchome bwana, kitu kikubwa ambacho nimekutafuta ukiachana na yote hayo ambayo tumezungumza, Simba Sports Club naonekana hapa, usimzibe sasa.
Kafanyaje?
Ameingia kwenye nominees, moja kati ya klabu ambazo zinashindania klabu bora kwa wanaume. Umeona eh? CAF kule nimeona.
Na wewe umeona.
Hata wewe umeiona. Unaweza kututajia tu hivyo vilabu ambavyo vipo na Simba ukiwa unamtaja pia.
Nisikilize nikwambie. CAF wana tabia moja.
Tabia ipi?
CAF wana asili ya kupanga timu bingwa kwa paragraph.
Kwa paragrafu?
Yani wanaanza paragraph ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Vipi?
Sisi tunaelewana? Na wenye advantage ya kushinda hiyo tuzo wako kwenye hizo paragraph. Paragraph ya kwanza ni wa kwanza, paragraph ya pili ni wa pili, paragraph ya tatu ni wa tatu.
Yaani unamaanisha kwenye hii jedwali?
Sasa ukiangalia hapa kwenye hii jedwali ngoja nikusomea kwanza. Uangalie nachongea cha uongo cha kweli. Paragraph ya kwanza yupo CR Belouizdad.
Sema tu kwenye ngazi ya kwanza mtu elewe.
Haya, okay. Ngazi ya kwanza ipo CR Belouizdad, yupo CS Constantine, yupo ASEC Mimosas, yupo Pyramid.
Hadi ASEC yupo?
Haya, paragraph ya kwanza iko nani? Pyramid. Bingwa mtetezi na bingwa wa kombe lile la mshindi wa kwanza wa shirikisho na wa klabu bingwa, sio wale sijui nini nini wanajua wenyewe wanavyoliita. Yuko pale Pyramid. Kwa nini Pyramid hajamweka paragraph ya tatu? Wameweka paragraph ya kwanza.
Yaani kwenye ngazi ya chini.
Yeye ana uhakika kwamba huyu atashinda. Ngazi ya pili yupo Berkane, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates na Stellenbosch.
Ndio.
Si unanielewa?
Uelewa.
Alafu ngazi ya tatu na ya mwisho yupo Al Hilal na Simba. Ushaelewa?
Al Hilal na Simba.
Na Simba. Kwa hiyo
Lakini hapo mimi naweza nikamtetea Simba.
labda ipigwe nyuma geuka. Simba ndo ya mwisho.
Kwani mbona hiyo ya juu yuko ASEC hapo?
Nisikilize, Simba ndo ya mwisho. Ukihesabu hivi vilabu labda kwa majina viko 3 6 8. Yaani 1 hadi 8. Wa mwisho ni nani kwenye paragraph?
Chini umeweka Simba.
Wa mwisho ni nani?
Al Ahly na Simba, Al Hilal na Simba.
Wa mwisho kaka.
Simba.
Ushaelewa. Sasa kama Simba ni wa mwisho,
Kwa hiyo hiko ndo kigezo chako.
labda kushakwambia hivi ipigwe nyuma geuka. Na hiyo miujiza haijawahi kutokea. Yaani brother, kwenye haya mashindano hii tuzo hii. So unaona Al Ahly hayumo. Ina maana wametamani msimu huu tuzo apokee mtu mwingine. Na hapa kwa mimi Mchome ana deserve kupokea hii tuzo. Katika hivi vilabu vyote korokoro zilizoorodheshwa hapa, hizi takataka zingine ni Pyramid peke yake.
Wana Simba wanafurahi, wanasema kwa nini wao na mtani wao mbona hayupo? Yesu anasema yeye ni bora.
No, nisikize nikwambie. Yanga alitoka hatua za makundi mwaka jana. Klabu bingwa, si ndio? Simba tumecheza fainali. Ukiangalia hivyo kama shida ni ubora, Stellenbosch yumo. Stellenbosch yumo, yupo Berkane, yupo ASEC Mimosas. So tatizo, yani vimeingia hadi vilabu vidogo vidogo, yuko Simba humo. Simba ni mtoto katika wale waliokuwemo humu brother.
ASEC kila sio ndogo unajua. ASEC ashai kuchukua ligi hiyo.
Aya, nikuulize, ASEC iko chini iko juu?
ASEC kwenye rank yuko chini.
Kwenye paragraph.
Yuko juu kule.
Sasa uelewi nini kaka? Niambie, wewe nikuulize.
Kigezo cha Mchome wala.
Twende taratibu. Kati ya CR Belouizdad na Berkane nani mkubwa? Belouizdad yuko juu. Yaani blaza iko hivi. CAF ana asili ya kuongezea vilabu ambavyo watatimiza idadi. Kwa Simba pale tumeenda kukamilisha idadi. Yaani wakisema kwamba kwa mafanikio na quality hatuna hadhi ya kwenda pale.
Hebu angalia kwenye peji ya CAF Mchome. Inawezekana tukapata hata mchezaji bora ujue katoka Simba au hujaona.
Nani Shomari Kapombe?
Tunaweza tukaona labda kuna wachezaji.
Sasa Shomari Kapombe na Yesu yuko chini. Kumbe unielewi eh? Iko hivi, ngoja nikuonyeshe. Sawa. Hata ya wachezaji Kapombe pia yuko chini. Yaani brother iko hivi, CAF anaelewa kwamba tumweke nani abaki nani. Kwa wachezaji hapa, wa kwanza kabisa ni sijui nani, namuona kuna Mayele hapa.
Au mimi ni wasome.
Kuna Ismail Dayo. Unaona Mayele tena kawekwa juu. Wa mwisho nani hapo?
Chini huko yuko Shomari Kapombe.
Wa mwisho. Nikuulize,
Lakini kitu cha kumpongeza bwana Shomari Kapombe hapa, karibia wengi wanacheza ukanda wa UNAF, peke yake ambaye sio ukanda wa UNAF.
si hao wamewekwa kwenda, wale hao wamewekwa kwenda kukamilisha ratiba.
Waarabu.
Yaani wewe unamchukua Shomari Kapombe unamwacha Elie Mpanzu. Wameenda kukamilisha ratiba. Kati ya Mpanzu katika kombe la shirikisho na Kapombe nani kacheza vizuri? Kati ya Kibu Denis na Kapombe nani kacheza vizuri? Wamechagua watu kwenda kukamilisha ratiba blaza.
Turudi kama taifa. Mchome umeniambia kwenye swala la taifa unabaki kama Mtanzania kama taifa. Umeenda na Yanga kuwakilisha taifa. Tunarudi hapa. Simba hapo kwenye nominees. Kinyang'anyiro. Wao ndio timu kutokea Tanzania. Wote kishinde. Shomari Kapombe mzawa yupo.
Kuna kutakwa, kuna matakwa na uhalisia. Mimi Simba kiukweli na uhalisia.
Matako na uhalisia.
Kama ni matakwa, Simba anachukua hii tuzo. Lakini je, uhalisia upoje? Kikweli mi kwanza najisikia faraja kuonekana angalau na sisi Tanzania tuna timu zinazotuwakilisha katika tuzo. Ni heshima pia, lakini kitendo tu cha kuchaguliwa jambo la kumshukuru Mungu.
Hapo nilikuwa nasoma comment, mashabiki wakasema hawa ngeruhusu kupiga mashabiki kura, wangeumia, Simba anashinda.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba ndo tuna mashabiki wengi hawana smartphone.
Ah bwana.
Wewe nisikilize mimi blaza. Mashabiki wanaongoza kutumia viswaswadu ni mashabiki wa Simba.
Wewe angalia hata CAF akiwa anatuposti timu zetu Simba, Yanga, comment nyingi zinakuwa hapo.
Yaani kwa hivyo ukiona post ya Simba, kasome zile comment, wana comment wengi ni mashabiki wa timu gani? Ni wa Yanga.
Timu gani na followers wengi kati ya Simba na Yanga kwenye Instagram?
Katika wale Instagram ya Simba followers wengi ni wa Haji Manara. Nisikilize blaza. Ahmed Ally ameingia pale Simba, si ndio? Simba ina followers milioni 4. Ameongeza followers milioni. Manara ndo kaipigania wa ile club. Kwa wale followers wa Simba ni wa Manara.
Ndio wana Simba kipindi hiko walikuwa.
Wa Manara. Manara ndo sababisha watu wakaipenda ile club. Haji Sunday Manara.
Hata kunambia miama nao sasa hivi.
Hajaama nao wengine walipoteza simu. Unajua kwa hivi mtu anaweza kukufollow leo kesho akapoteza simu. Namba yake inabaki pale. Lakini followers ambao wako active ni wa Yanga. Kwa sababu ni followers wapya, ni followers vijana, ni sio followers wa zamani. Kwa hata angalia hata comment za Yanga, angalia akiposti Yanga hata jambo la kawaida comment zake, kaangalia akiposti Simba jambo la kawaida kwa. Wale vijana wa Yanga wanafanya kazi nzuri, kina Privadinho, kina Ally Kamwe, wanafanya kazi nzuri sana. Wale followers wa Simba ni wa Haji Manara.
Walau kwa uchache Mchome, walau kwa uchache tukimalizia, Pantev unamuonaje? Najua soka ulikuwa unalitazama ukiwa Malawi, soka la Simba ulikuwa tayari uko njiani unarudi.
Nilitazama kupitia Azam Max. Mwanangu nikwambie kitu kimoja. Pantev hajabadilisha kitu.
Ah bwana Mchome.
Wale wachezaji kawasajili Fadlu Davids. Wale wachezaji kaingia nao kambini Fadlu Amani Davis. Fadlu kaandaa formula. Pantev hata wiki tatu ana na ile timu. Hiyo rhythm yake ameiandaa lini? Wale wachezaji hata mfumo anaotumia ni wa Fadlu. Hey. Alijaribu kuanza na Selemani Mwalimu, mambo akagoma, akarudisha wale wale wa Fadlu. Bila Fadlu ndo ametengeneza ile timu. Alafu wale Nsingizini ni timu ndogo. Stellenbosch amepiga goli 8. Stellenbosch kapiga goli 8 wale watoto. Home and away kwenye robo finali. Goli 8.
Ambaye Stellenbosch alikuja akapigwa na nani huyo tena naye goli 8 na Berkane. Naye kaja akapigwa goli 8. Sasa hebu angalia kale katimu kalivyokuwa kaovu. Kwa hiyo tukimfunga yule mtoto goli 3, ukiona mshabiki anatoka anashangilia, hata yeye mwenyewe anakuambia haji mpira. Ukimsikiliza yule kocha anakuambia tumecheza vibaya kutokana na uwezo wa ile timu.
Sasa Mchome, neno lolote la mwisho unawaambiaje sasa wadau wa soka, mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa sasa ajenda iliyopo mezani ni Young Africans. Wa Tanzania, mashabiki wa Simba, wa Yanga, Azam, Coast,
Hosti Singida Black Stars.
Singida Black Stars, wote mtakaojitokeza kwenda Benjamin Mkapa Ijumamosi, basi muamini mmeenda kuisupport Yanga. Ukienda kushabikia timu ya mgeni, basi ujue unakosea, kwa sababu siti uliokaa wewe GSM kainunua, na kainunua kwa niaba ya wananchi. Ukienda kukalia ile siti afu kashabikia timu nyingine, umedhurumu. Umeelewa? Na tuamini kabisa deni lipo kwa niaba ya kulipwa. Tusijiandalie madeni. Simba tulikuwa tunafikia hatua tutasema tunauana, tutapiga mashabiki ambao atakaingia uwanjani na kwenda kushabikia timu nyingine. Unakumbuka Zanzibar. Na mashabiki wa Yanga kibao wametolewa kwenye ile finali. Mashabiki tena wamelipa viingilio, wametolewa uwanjani. Kwa mimi niwahusie tu mashabiki wa Yanga wasiwe na roho ile. Ukimwona shabiki wa Simba kaingia uwanjani, basi ujue kaja kuisupport timu ya Yanga.
Mimi nikushukuru sana kwa timu yako Mchome Mapovu.
Asante sana, asante sana.
Yes, huyo ni Mchome Mapovu. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo, na kiukubwa zaidi Mchome Mapovu tumezungumza vitu vingi sana ambavyo kwenye soka la Tanzania anaviona. Na sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Weekend hii wakati Mchome Mapovu akiwepo kule Malawi, mimi nilikuwa nautazama mpira nikiwa Dodoma bwana, makao makuu. Wenyewe sasa hivi wanakuambia kuna kile nini tunasema, kuna sound utakuwa unaisikia kwenye mitandao ya kijamii, kuna ile nyimbo ile jamani Dodoma, Dodoma ni ya Tanzania. Kwa hiyo Dodoma ni ya Tanzania. Unapofika Dodoma hivi sasa, basi chagua sehemu moja kwa ajili ya kuweza kupata accommodation nzuri, ni Brand Hotel, ambapo Brand Hotel wanakukaribisha kuweza kupata huduma nzuri kabisa ya malazi, chakula kizuri kama African food pamoja na international food. Utapata pia huduma nyingi sana, unabaki sasa, ambayo pia pale kuna vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink zote unazipata pale. Wana swimming pool kubwa kabisa, na weekend kama Jumamosi, Jumapili kuna kuwa na pool party. Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa nikitazama CAF Champions League Jumamosi kwa Young Africans, Jumapili Simba, pale kuna pool party ambayo inaendelea na niliweza kuenjoy vizuri kabisa. Brand Hotel on Instagram @brandi_hotel wanakukaribisha sana. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha katika matawi yetu yote uweze kupata huduma safi, ambapo utafika katika tawi letu la karibu utapata huduma ya kunyoa barber shop shilingi 2000 tu za Kitanzania. Ulishawahi kuona wapi? Lakini afu kuosha bure kabisa, na huduma nyingine ambazo zinapatikana kama kupaka black, wanapaka wave, wanapaka bleach za aina zote, wanafanya scrub, pedicure, manicure, lakini pia wanafanya steamer. Lakini tunaposema unisex ni huduma za kike na za kiume pia. Kwa hiyo kuna mitindo ya nywele kwa wadada pia pale, lakini pia wanasuka mitindo ya nywele ya aina yote, wanatengeneza kucha, wanatengeneza kope pale, ukifika kuna makeup, lakini pia wanafanya bonding, wanashonea weaving. Huduma ni nyingi sana. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au pia unaweza kufika katika tawi letu la Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, au pia unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa Kigamboni kuna matawi mawili pale Kigamboni Kibada, panaitwa Kibada shule kituo mkabala na shule ya msingi Kibada, au unaweza kufika Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni yetu kubwa sana ya kike na ya kiume. Hapo ndo tunapaita kama headquarter, makao makuu. Na pia kwa wakazi wa Tuangoma Kongowe, basi sasa hivi kuna tawi jipya limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako. Fika pale kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa ambazo kama zinapatikana katika maeneo mengine. Instagram @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Salon. Bwana, mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri. Leo nilikupo na Mchome, next time nitakupo na nani? Endelea kuchill nasi. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.